Na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupatia nafasi kwa ajili ya kuwa pamoja hapa kwa ajili ya tukio hili kubwa na muhimu sana kwa ajili ya kikundi chetu tunapokwenda kufanya kazi hii ya Mungu katika kukabidhi sadaka maalum kwa kazi ya ujenzi wa ofisi kuu unaoendelea mahali hapa kama ambavyo tunaona. Na ninawashukuru sana ndugu zangu wana kikundi wote wa MCM, kila mmoja mahali alipo. Kuna wengine kama ambavyo amesema Baba Askofu hawako hapa, wako katika mahali mbalimbali. Kwa hiyo kokote kule ambako mmekuwepo, nadhani kila mmoja tumeshiriki kutoa sadaka hiyo ambayo sasa tutakwenda kukabidhi siku hii ya leo. Tumechangia wana kikundi, tumechanga jumla ya shilingi 730,000, na kiasi hicho cha fedha shilingi 730,000 ambacho tutakabidhi hapa ni shilingi 700,000 kamili, kwa maana ya kuchangia nguzo mbili. Tuliambiwa nguzo hizi ambazo mnaziona kila moja ina gharimu ili iweze kukamilika shilingi 350,000. Kwa maana hiyo sisi tunachangia kama kikundi nguzo mbili, na ile shilingi 30,000 yenyewe imefanya kazi mbili. Moja ni kwa ajili ya makato, kwa sababu fedha ilikuwa inatuma kwenye M-Pesa, kwa hiyo unapoitoa inakuwa na makato, lakini fedha nyingine itasaidia kwa ajili ya tukio hili kama ambavyo tunaona tunalirekodi na baadaye tutalirusha. Kwa hiyo itatumika pia kwa kazi hiyo, hiyo shilingi 30,000. Kwa Mungu awabariki sana wanakikundi kwa jinsi ambavyo tumekuwa na moyo huu wa kumtumikia Mungu kama ambavyo mazumuni ya kikundi hiki pia yapo, pamoja na kwamba ni kikundi cha kijamii, lakini pia kinafanya kazi pia katika kumtumikia Mungu kwa kurudisha hata sadaka pia zingine kwa ajili ya jamii. Na baada ya kusema hayo, ninapenda sasa nichukue nafasi hii kukabidhi sadaka hiyo. Nitamkabidhi Baba Askofu Mkuu ambaye ni mwanakikundi mwenzetu, lakini kwa nafasi hii pia ninapokwenda kumkabidhi, nakabidhi kwa nafasi yake ya kiongozi mkuu wa kanisa letu la Africa Inland Church Tanzania. Kwa hiyo nitapenda kukabidhi kiasi hicho, na pamoja na hayo tutakabidhi pia kiasi kingine. Kuna kikundi ambacho kilinipatia kikasema niweze kukabidhi pia sadaka hiyo. Kuna kikundi kinaitwa Wizangoro kimechangia mifuko 10 ya simenti, kwa hiyo kuna silipi yake pia ambayo nitaikabidhi. Nilikuwa sijasema jina langu, ninaitwa Emmanuel Jeremia Ntigula, ni mchungaji wa kanisa la AICT Makongoro hapa Mwanza. Basi Mungu atusaidie na Mungu aendelee kutubariki sana.
Wapendwa wetu wa umini wa Africa Inland Church Tanzania, mbele yenu hapa kuna Wakristo ambao wanatoka katika makanisa mbalimbali ya kanisa la Africa Inland Church Tanzania, na siku hii ya leo wanapochangia sadaka zao kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yetu kuu, ninayo furaha kumleta katibu wetu mkuu ambaye yeye atapokea sadaka hii na stakabadhi hizi za sadaka hii ambayo imetolewa na wanakikundi hawa. Hii ni sadaka ya shilingi 700,000 ambayo ina nguzo mbili za ofisi yetu kuu katika ghorofa hii tuliyosimama. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya kazi hii ambayo imefanywa na wanakikundi. Lakini kama vile ambavyo pia vile vile mchungaji alivyoeleza, mwenyekiti wa kikundi chetu, kuna kikundi ambacho na wao pia vile vile walisema ya kwamba ni vizuri na sisi pia vile vile tuweke sadaka yetu katika ofisi yetu hii, na wao wanatoa hiyo mifuko 10 ya saruji kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu mahali hapa. Kama vile ambavyo tumejitambulisha sisi, tunatoka katika makanisa mbalimbali, tunatoka katika sehemu mbalimbali. Kuna wana vikundi vya kwaya wamo pia vile vile humu. Huko nako wamefanya kazi, wamefanya kazi katika makanisa yao, wamefanya kazi katika vikundi vyao vya kwaya, wamefanya kazi katika familia zao, wamefanya kazi katika ofisi zao, na sasa wamefanya kazi katika kikundi hiki. Na hiki ni kikundi kimoja tu ambacho tunafanya kazi hii kwa kushirikiana kwa pamoja. Niwahimize na kuwaomba basi wapendwa wetu katika Bwana, Kazi hii tukiifanya kwa furaha itaendelea kuwa njema, itaendelea kuwa nzuri na itaendelea kuwa ya baraka kwa kadiri Mungu atakavyoendelea kutujalia sisi katika maisha yetu. Tumpatie nafasi sasa katibu wetu mkuu ili kusudi na yeye aweze kutuambia yale ambayo alionayo kwa ajili ya kazi hii njema tunayoendelea nayo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni washukuru sana sana kwa hiki ambacho kimefanyika. Kinaonyesha moyo wa uzalendo, kinaonyesha moyo wa upendo, kinaonyesha moyo wa kujali. Nimekuwa na siku nzuri jana na watendaji wakuu wa kanisa ambao wanakutana huko Bwiru hata sasa. Leo tutakuwa tunahitimisha siku zetu tatu za semina elekezi, na makusudi ya semina hii ni kuona tunaanzaje mwaka wa 2024, na tena tunasema tunatamani kuona AIC mpya ya 2024. Nadhani ninyi mmeungana na sisi katika wazo hilo. Jana tumekuwa hapa na watendaji hao, tumepata chakula kwenye jengo hili, tumefanya kikao kupokea taarifa ya ujenzi kwenye jengo hili, na kwangu niliona ni muhimu ili kila mtu apate ile hamu ya kuona kazi yenyewe, apate ile radha ya kazi yenyewe. Sasa kikubwa ambacho nimejifunza katika mazungumzo yote tukiwa nao kabla ya kufika kwenye jengo hili, nimejiridhisha jana kwamba kumbe kazi hii ilikuwa inaelekea kusimama kwa sababu ya dhana potofu ambayo ninadhani Baba Askofu Mkuu pamoja na hawa wote mliofikiri kuchangia hapa, nitumie sasa nafasi hii kumshukuru Mungu kwamba jana nimegundua mwishoni watu wanagundua kumbe walichokuwa wanakifikiri hakikuwa sahihi. Dhana iliyokuwa imejengeka na hata ilianza sasa kutembezwa na baadhi ya watu kwenye magrupu ya WhatsApp ni kwamba sasa ofisi kuu imeacha kazi ya Injili na imegeukia majengo, na kwa hivyo hamwezi kuona hata michango inatoka kwa sababu mmeacha Injili, mmegeukia majengo. Nimejitahidi sana kuwaelimisha kupitia semina elekezi hii, na jana walikiri wazi hapa, kumbe watu hatukufikiri sawa sawa. Na ninataka elimu hii ichukuliwe na kila mmoja aliyeko hapa akaipeleke, mchungaji wa kanisani, mtu aliye kwenye kikundi cha kwaya akaipeleke. Hatujaacha Injili. Injili ndiyo mtima wa kanisa letu, na sisi chochote tunachokifanya tunafanya kusapoti Injili. Nimewasaidia kuielewa picha hii kwa kuona ukweli kwamba tunaishi katika mazingira duni. Watumishi wengi wanashindwa kufanya kazi katika mazingira duni, wachungaji, wainjilisti, na hata kuna ajenda ya mishahara kwa watumishi. Ajenda hii haiwezekani bila kuwa na vitega uchumi. Yaani haitakaa iwezekane. Hata tungefanyaje, tungegawana majuma, tungegawana siku, tungegawana za sadaka, bado haziwezi kutosha. Na kwa hivyo jana nimefanya kazi kubwa ya kuwasaidia kugundua kwamba tunafanya hapa ili kutengeneza uchumi endelevu, kwa sababu ni sehemu moja tu. Ile floor ya kwanza hiyo ndiyo ya ofisi zetu, na yaweza kuwa ofisi zote za makao makuu na diocese, lakini chini na huku kwingine kote kunakofuatia ni kitega uchumi. Na hata serikalini tumesema hili ni jengo la biashara. Kwa hiyo tunatarajia tukilimaliza kwa urahisi tutaanza kupata fedha na kuinua uchumi wa kanisa ambazo zitatusaidia kupeleka Injili. Hatuwezi kupeleka Injili bila fedha. Ni lazima tuwe na fedha. Hata watumishi hao hawawezi kufanya kazi ya Injili bila maisha yao. Hatuwezi kutenga ukweli wa mwili kuwepo na roho ni sawa tuihudumie, lakini mwili nao una umuhimu wake. Sasa tunaelekea kufanikiwa hapa. Hapa Tulipo hapa vyote ni vyumba vya kulala. Nimewaambia wale watu wa semina elekezi, wamekuja wengi kweli kutoka dayosisi zote, wengine Dar es Salaam, Mara na Ukerewe, hivyo Geita, Kati, na wote wamelala kwenye mahoteli huko na wamelipa hizo hela, zimetoka kanisani. Niliwaambia kama hapa hivi vyumba vingekuwepo, hizo fedha sizingerudi kanisani. Unajua ni namna ya kufikiri hapa. Tukijifunza kufikiri vizuri, kwanza hatutalaumiana, halafu tutatiana moyo kufanya vizuri. Kwa hiyo baada ya kueleza ukweli huu, kwa kweli tumehimizana kwamba lazima tufanye hatua za makusudi na pengine hata kuchukuliana hatua na watu wanaojaribu kupotosha. Kwa sababu unapopotosha maamuzi ya baraza kubwa la utendaji ni namna moja ya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo inabidi sasa tubadilishe mwendo, lakini ninaomba niwathibitishie kwamba hili jengo tunalimaliza. Kweli sasa tuna fedha kidogo, lakini tuna material. Unaona sehemu kubwa tumekwisha fanya hapa. Ujenzi mkubwa ni hizo nguzo ndo zina fedha nyingi, lakini maboksi hatukuyabomoa, kwa hiyo tunavika. Tuna mifuko 103 iko ndani. Mmetuongeza mingapi leo? Kwa hiyo 113, na wengine wakisikia leo wataongeza mingine 20. Lakini jana mwinjilisti Simbiti ametuongeza 8 tulipokuwa tunaongea baada ya kugundua ukweli, na yeye akasema mimi natoa 200,000 mifuko 8. Na hivyo tumehimizana pia watumishi walioko kwenye mahospitali wana wafanyakazi nyuma yao, viongozi wote tumeambiwa tutoe kuanzia 20,000, waumini wote kuanzia shilingi 10,000, sio 10,000, kuanzia 10,000. Sasa nimeona hata kwenye grupu la wachungaji aliloanzisha Baba Askofu la wajumbe wa sinodi wanajadiliana tutoe ngapi. Walipofika mahali wengine wanasema tutoe 50, wanasema lakini si tumeambiwa 20,000. Nadhani sio sahihi, lakini mimi ninawatia moyo kwamba tunapomtumikia Mungu kwa moyo tunafanikiwa sana, na hili jengo tutalimaliza na litaleta utukufu kwa Mungu. Mungu awabariki sana Baba Askofu, ninashukuru sana, na tuko bado tunaendelea na watendaji. Kwa kweli tumefanya maazimio ya makusudi magumu, kwa sababu kuna watu hata michango hii tumeipanga tangu 2022, lakini mpaka leo unakuta watu wanadaiwa fedha nyingi tu. Na sasa tumesema hapana, ni lazima tumalize kazi hii kwa utukufu wa Mungu, na Mungu awabariki sana.
Asante sana kwa maelezo na ufafanuzi huo, lakini pia vile vile na kupokelewa kwa sadaka hizi mbili, sadaka ya kikundi hiki cha makimbilio ya changamoto za maisha pamoja na kile kikundi cha Moyo Safi kutoka katika kanisa letu la Makongoro. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni vile ambavyo ameendelea kututetea. Sasa tuna kazi ya pili, wana kikundi, ambayo na sisi pia vile vile ni vizuri tuiunge mkono. Baada ya kumaliza hii kazi ya ujenzi wa ofisi hii kwa kuunga mkono hizo nguzo mbili kwa shilingi 700,000, tukiangalia upande wetu huku kuna jengo jingine tena la kanisa kuu. Na sisi sote ni tunatoka hapa kanisa kuu. Na kwa sababu hiyo ni wasihi sasa sisi wana kikundi, kama tulivyoamua kwa pamoja kuchangia na kutoa sadaka yetu katika jengo hili, hebu basi tukae tena tuamue sasa katika ujenzi wa kanisa letu kuu tutatoa kiasi gani tena, ili kusudi na penyewe pale pia vile vile paweze kuendelea na sadaka zetu ambazo tunaendelea kushirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo mwenyekiti, katibu pamoja na wajumbe wote ninawasihi sasa, tutakapokaa tutakubaliana ni kwa namna gani kama vile tulivyotoa sadaka zetu hapa tuweze kutoa sadaka zetu pia vile vile mahali pale. Kwa hiyo mwenyekiti, asante, ni kushukuru kwa vile ambavyo umetupatia nafasi hii, na asante sana kwa ajili ya sadaka za kikundi chetu hiki cha MCM. Mungu awabariki sana.
Asanteni sana watumishi wa Mungu, Baba Askofu Mkuu Musa Masanja Magwesela pamoja na mtumishi wa Mungu Baba Katibu Mkuu Mchungaji Joseph Mtebe kwa kukubali wito wetu wa kuja kupokea sadaka hii kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na ndugu zangu niwashukuru sana wote ambao pia mmeitikia wito huu, na Mungu aendelee kutusimamia na kutubariki tunapomalizia tukio hili. Lakini pia basi ni Niombe Mungu atusaidie tunapokwenda kukutana baadaye kujadili namna gani tutafanya kwa ajili ya ombi la Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya kanisa kuu. Pia sisi unajua, tukumbuke kikundi hiki ukifuata historia yake kimezaliwa hapo kwa kweli pia, lakini ndio makao makuu pia ya kanisa letu. Mungu pia endelee kutusaidia. Tunapomalizia ni kuombe Baba Askofu Mkuu tupate baraka zako kwa maombi, ukiombea kikundi hiki na Mungu aendelee kutubariki. Tunatamani sana kuona tunaendelea mbele ili Mungu aendelee kusaidia, na pia utakuwa umetuhitimishia sasa tukio hili la siku hii ya leo. Karibu baba.
Tuombe. Mwenyezi Mungu, asante sana kwa ajili ya Africa Inland Church Tanzania. Asante kwa ajili ya kila mshiriki wa kanisa hili. Asante kwa ajili ya kila kanisa la mtaa. Asante kwa ajili ya kila mhudumu, mzee, mchungaji, mwinjilisti na kila kiongozi wa kanisa hili. Asante kwa ajili ya kila kikundi ambacho Mungu wetu Baba wa mbinguni umekiweka katika kanisa. Tunakutukuza e Bwana kwa vile ambavyo tumeshirikiana kwa pamoja kujenga ofisi yetu kuu, na kuomba sasa ya kwamba utaendelea kutusaidia mwaka huu 2024, malengo tuliyoyaweka ya kujenga ofisi yetu kuu mpaka kuimaliza, utatuongoza na wewe peke yako ndiye utakayetuwezesha na utakayetusaidia sana. Naomba Mungu wetu wa mbinguni ya kwamba utaendelea kuzungumza na kila mmoja. Naomba Mungu wetu wa mbinguni utaendelea kuinua moyo wa ukarimu. Naomba Mungu wetu wa mbinguni utaendelea kutuunganisha kwa pamoja ili kusudi sote tukaweze kushirikiana kwa pamoja na tukaungane kwa pamoja kuifanya kazi hii njema na kazi nzuri itakayoleta sifa na utukufu kwa jina lako. Na sasa Mungu, uwabariki watoto wako hawa, uangazie nuru za uso wako na kuwafadhili, na uwainulie uso wako na kuwapa amani, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Bwana atubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Simon Mazuka Masele, ni mzee wa kanisa la Makongoro hapa kanisa kuu. Katika jengo hili mimi ni mhandisi upande wa umeme. Mimi ndio injinia nayeshughulikia masuala ya umeme na miundombinu yote ya umeme na tehama yote. Kwa hiyo tunaomba Wakristo mtuunge mkono katika jengo hili. Kwa kweli linaenda spidi sana, lakini kwenda spidi ni nyinyi wenyewe Wakristo wenzetu ambao tunawategemea, ili sadaka zenu kule mliko muweze kuchangia ili tuweze kumaliza hii kazi ya Mungu. Imebakia sehemu ndogo sana, na wakati huu ni wakati wake. Pamoja na kusema kwamba nimechukua muda mrefu, wakati wake ulikuwa hujafika. Wakati wake sasa umefika. Kwa hiyo nawaomba sana kupitia jina la Bwana Yesu Kristo muweze kuchangia. Nasema asante sana.
Uhuru wa Yesu. Kwa majina naitwa Deborah Barnabas Galomwa, natokea Local Church ya Ilemela, pastorate ya Ilemela na jimbo la Ilemela. Mimi ni mmoja wa kikundi hiki cha MCM, ambapo katika kikundi hiki mimi niko kwenye kamati ya nidhamu. Kwa kweli kwa tendo hili tulilofanya siku ya leo ni tendo zuri ambalo ni jema pia, ambalo linaendelea kutia moyo katika kazi yetu hii kubwa tulionayo ya ujenzi. Kama mnavyoona hapa tulipo, ndipo tulipo maeneo ya ofisi yetu kuu mahali inapojengwa. Kwa kweli viongozi wetu wanajitahidi sana kutuhamasisha na kututia moyo kuifanya kazi hii ya ujenzi. Na kazi hii inatuhusu sisi sote, tuendelee kuifanya kama jinsi tunavyoendelea kupewa maelekezo huko katika makanisa yetu. Watumishi wa Mungu, wachungaji wanaendelea kutuhamasisha huko makanisani. Kwa hiyo ninatoa wito kwa Wakristo wenzangu wote, viongozi, vikundi vya kwaya, tuwe na moyo wa utoaji na tuwe na moyo wa kufanya kazi hii, kwa sababu kazi hii inatuhusu sisi sote. Mahali hapa kama mlivyomsikia katibu wetu wa AICT alivyosema, mahali hapa kuna ofisi zetu, lakini pia tuna hosteli mahali hapa. Kwa hiyo kama vikao vinavyoendelea makanisani au vikao vya watendaji wakuu wa kanisa vilivyoko kule Bwiru, watendaji wakuu wa kanisa wamelala kwenye hosteli mbalimbali mahali hapa jijini Mwanza. Lakini kama ofisi hii ingekuwa imeshakamilika tayari, hizo fedha tungeziingiza katika AICT na kuendelea kufanya majukumu mengine. Hivyo tuendelee kufanya kazi ya Mungu kwa moyo na ushirikiano mkubwa ili kazi hii iweze kukamilika kwa wepesi zaidi, kwa kuwa yote yanawezekana katika yeye atutiaye nguvu.
Kwa jina naitwa Sami Filipo Poneka. Kwa nafasi ya pekee sana nimemshukuru Mungu kwa kweli kufika na kupata nafasi hii ya kufika hapa leo. Mimi ni mmoja wa mwanakikundi cha MCM. Kweli sikutamani tukio hili linikose siku hii ya leo. Ni mara ya kwanza pia kupanda kwenye hili jengo toka limeanza kujengwa. Hivyo kwa namna ya pekee sana ninalipongeza kanisa la AIC, ninawapongeza viongozi wa kanisa la AIC, lakini ninampongeza katibu kwa kuwekeza nguvu kubwa ya hamasa mpaka kufikia hatua hii tumefika hapa. Kweli kama hujafika, nikualike tu kama mwana AIC mwenzangu, njoo uone mambo makubwa yanayofanyika hapa Makongoro. Neema ya Mungu iko hapa na baraka za Mungu tunaziona kwa hali ya juu sana. Hivyo watu wote tuendelee kushiriki kufanya michango katika kanisa hili, katika jengo hili la kanisa, na zaidi yote Mungu ataendelea kusimama kwa ajili ya maisha yetu.
Kwa majina yangu ninaitwa Sala Mayala. Niko mahali hapa katika kanisa la AIC Makongoro. Ninamwabudu Mungu pale. Lakini kwa siku ya leo tulikuwa tumekutana kama kikundi kwa ajili ya kutoa sadaka yetu katika mchango wa ujenzi wa ofisi kuu. Tunaendelea kumuona Mungu kwa ajili ya kikundi hiki cha MCM. Tunapoendelea kumtumikia Mungu, tunafanya michango mbalimbali kwa ajili ya kusaidia jamii, lakini hata kazi za Mungu kama vile tulivyofanya siku ya leo. Ninaendelea kuwahamasisha wenzangu wengine ambao hawajajiunga na kikundi hiki cha MCM ili ya kwamba waweze kusogea, tuwe kwa pamoja, tuweze kushirikiana katika kazi hii. Ninapenda kuwashukuru kwa sababu nina imani ya kwamba wapo watakaoguswa kwa ajili ya kujiunga na kikundi hiki. Na kama jinsi walivyoelezea wenzangu waliotangulia, kikundi hiki kwa kirefu kinaitwa Makimbilio ya Changamoto za Maisha. Kwa hiyo tunaweza kujikwamua katika changamoto za maisha kupitia kikundi hiki cha MCM. Nawakaribisha sana, karibuni.